Watu 20 mpaka sasa wanaelezwa kupoteza maisha katika ajali iliyotokea usiku wa kuamkia Februari 4 wilayani Korogwe mkoani Tanga, ambapo watu 17 kati yao wanatajwa kutoka ukoo mmoja wa Mrema. Ajali iliyosababisha vifo vya watu takriban 20 ilihusisha gari ya mizigo aina ya Fuso na Coaster iliyokuwa ikisafirisha marehemu Attanas Mrema kuelekea wilayani Rombo, ambapo imezua sintofahamu kukiibuka hisia tofauti kuhusiana na msiba huo. Tumelazimika kutafuta familia iliyofikwa na msiba huo, nao wakawa na haya ya kuzungumza juu ya baadhi ya kauli ambazo zimekuwa zikiibuka kwa jamii kuhusiana na msiba huo ulioifika kwa moja ya Mrema.
Kiufupi mimi naitwa Cosmas Mrema na aliyefariki ni babangu na wengine wawili kufuata ni ndugu zangu. Kuna kakaangu, dada zangu, wako wengi. Lakini kwa haraka haraka babangu hajawahi kutamka kwamba asizikwe hapa hata siku moja. Yote alisema, yani kwa jinsi mimi nilivyokuwa namjua babangu, alikuwa anatupenda sana sisi watoto wake, na tulikuwa tuko bega kwa bega na yeye kwa kila kitu. Na hata alivyoumwa alitujulisha kwamba anaumwa. Na dadangu ambaye naye alifia kwenye ajali alienda kumuona hospitali. Na baada ya kumuona na mimi akanipa simu nikaongea naye, akaniambia anaendelea vizuri, siku yoyote ataruhusiwa. Nikamwambia sawa. Kakangu ambaye naye amefia kwenye ajali ambaye ni Nestori, usiku wa Jumatatu nikawa nimechat naye kwenye majira saa 5 usiku, akaniambia tujitahidi kwa njia moja au nyingine tumrudishe baba nyumbani, tuje tumuuguze karibu, akae karibu na familia yake, ajue yani kwamba yuko nyumbani. Nilimkubalia kaka yangu kwa kila kitu alichoniambia, nikamwambia subiri kukuche then tujue tutafanyaje hili swala. Na kulivyokucha asubuhi nikaanza kumtafuta baba kwenye simu, simu zikawa hazipatikani. Bado nikawa naendelea. Dada yangu ambaye naye amefariki kwenye ajali ambaye ni Agustina, nikaongea naye akaniambia, bwana, hebu hangaika kumtafuta baba, kuna mtu yuko karibu pale akamuone. Nilijitahidi sana kumtafuta baba lakini bado akawa hapatikani. Kila nilivyopiga simu akawa hapatikani, hapatikani, hapatikani. Nilipofika majira saa kama 12:30 nikapewa taarifa. Dada yangu akanitumia message nimpigie. Kwa sababu nilikuwa nipo karibu sana na dada yangu yule, ilibidi nimpigie muda ule ule. Lakini nilivyompigia alichonijulisha, yani alibaki, yani alikuwa analia tu. Ndio hapo nikajua kwamba babangu hayupo. Na baada hapo nikaanza kutafuta ndugu zangu mmoja mmoja ambao wako Dar es Salaam pale, wakaanza kunipa pole, mmoja baada ya mwingine pole. Ndipo nikaamini kwamba babangu hatupo naye tena. Ni hayo tu.
Labda mimi nitalizungumza kwa njia moja au nyingine. Watu huwa wanachukulia laana kwa sababu gani? Tukio kama hili la ajali, watu hawapendi kuamini kwamba kuna ajali. Kawaida sisi watu wa hapa Rombo ama maeneo mengine ya Wachaga tunazungumzia. Kwa hiyo mtu anapokumbwa na kitu kama hiki, ni ajali imetokea, lazima watafute sababu, na sababu zao hawaoni nyingine. Kwa sababu gani? Hakuna binadamu aliyehusika kukamata kile chombo au kukibinua. Kwa hiyo wanarudi kwenye ile misingi ya laana, kicho wanachotafsiri watu wa maeneo kama haya kwamba laana imekuwa ni chanzo cha hiyo ajali. Lakini nataka nikuambie pia, pamoja na haya, watu wana tabia nyingine ambazo sisi kama sisi haziaminiki, kwamba inawezekana kuna jambo limefanyika, yanakuwa ni maneno ya watu, lakini kwa lugha ya Kichaga haiwezekani, japokuwa mambo kama haya yanawezekana yakawepo, kama vile mzazi anaweza kumlaani mtoto wake, yanawezekana yakawa mambo kama haya, lakini si kwa hii ajali, hapana.